Tuanze yale niliyokuandalia. Rais Volodymyr Zelensky amesema kuwa miundombinu ya Ukraine imeathirika katika shambulio kubwa la ndege za Urusi zisizo na rubani, ikiwa ni saa chache baada ya Vladimir Putin kumwambia Donald Trump kwamba Moscow itaacha kulenga maeneo ya nishati ya Ukraine. Amesema kiongozi huyo wa Urusi alikuwa amekataa usitishaji vita kamili katika mazungumzo yake ya simu na Bwana Trump. Mapema siku ya Jumanne, Rais Putin alimwambia kiongozi huyo wa Marekani kwamba usitishaji vita kamili utafaa tu ikiwa washirika wa Ukraine wataacha kutoa msaada wa kijeshi kwa Kiev. Rais wa Ecuador ameiambia BBC kuwa anataka majeshi ya Marekani, Ulaya na Brazil kusaidia katika vita vyake dhidi ya magenge ya dawa za kulevya. Daniel Noboa pia amemtaka Rais Donald Trump kuyatangaza magenge hayo ya Ecuador kuwa magaidi. Hatua hiyo itaipatia Marekani mamlaka zaidi katika kukabiliana nao. Ecuador imekuwa njia kuu ya ulanguzi wa cocaine na hivyo kuchochea kuongezeka kwa vurugu.
There are groups that have 14 to 15,000 armed men and women.
Kuna vikundi vina wanaume na wanawake 14,000 hadi 15.
Transport drugs, human trafficking, organ trafficking, illegal mining.
Wanafanya unyang'anyi, wanasafirisha dawa za kulevya, biashara haramu ya binadamu, biashara ya viungo, uchimbaji haramu wa madini.
These are international narco-terrorist groups that operate in several countries. I would be glad if he considers.
Haya ni makundi ya kimataifa ya kigaidi ya mihadarati ambayo yanaendesha shughuli zake katika nchi kadhaa.
I would be glad if he considers. I would be glad if he considers human trafficking, organ trafficking, illegal mining. These are international narco groups that operate in several countries.
Ningefurahi akichukulia Los Lobos, Los Tiburones kama vikundi vya kigaidi kwa sababu ndivyo walivyo.
I would be glad if he considers Los Lobos, Choneros, as terrorist groups, because that's what they really are.
Rais wa Somalia Sheikh Mahmoud Abbas amenusurika kuuawa hapo jana baada ya msafara wake kushambuliwa na kundi la magaidi la Al-Shabaab. Kwa mujibu wa taarifa kutoka serikali ya Somalia ni kwamba msafara wa Rais Mahmoud ulikuwa unaelekea katika uwanja wa ndege wa Mogadishu. Watu kadhaa wameripotiwa kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa katika shambulizi hilo. Wanaanga wawili wa NASA wamerejea duniani baada ya kukaa kwa miezi 9 angani badala ya siku 8 walizotarajiwa kukaa huko. Chombo hicho cha anga kiliwabeba Butch Wilmore, Suni Williams na wanaanga wengine wawili, kiliweza kutua salama katika ufuo wa Florida baada ya safari ya saa 17 kutoka kituo cha kimataifa cha anga za juu. Butch na Suni walifika angani Juni mwaka jana, lakini walikwama baada ya chombo chao kupata hitilafu za kiufundi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa baada ya chombo hicho kutua.
And splashdown, Crew 9 back on Earth.
Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na Leonard Mobali. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio Free Africa, Voice of Busoga nchini Uganda, Milele FM nchini Kenya na Radio Muungano Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga, karibu. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekataa usitishwaji wa mapigano nchini Ukraine huku akikubali tu kusitisha mashambulizi katika miundombinu ya nishati ya nchi hiyo. Akizungumza kwa njia ya simu na rais wa Marekani Donald Trump, Rais Putin amesema makubaliano ya kina yanaweza kuwa ya ufanisi iwapo washirika wa Ukraine watakapoacha kuipa misaada ya kijeshi nchi hiyo. Taarifa zaidi huyu hapa Halima Nyanza.
You have a lot of guns pointing at each other, and a ceasefire without going a little bit further would have been tough.
Ni Rais wa Marekani Donald Trump akimwelezea mwandishi wa habari kwa shirika la habari la Fox juu ya mazungumzo yake na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambayo amesema ni hatua nzuri.
Russia has the advantage, as you know. They have encircled about 2,500 soldiers, and we want to get it over with.
Urusi na faida, kama unavyojua, wamewazunguka wanajeshi wapatao 2500 na unataka kumaliza hilo.
Look, we're doing this. There are no Americans involved.
Angalia, tunafanya hivi, hakuna Wamarekani wanaohusika.
There could be we end up in World War III over this, which is so ridiculous.
Kunaweza kuishia kwenye vita vya tatu vya dunia, jambo ambalo ni ujinga, lakini unajua mambo ya ajabu hutokea.
But, strange things happen. And I think we had a great call. It lasted almost 2 hours, talked about a lot of things, and toward getting it to peace.
Na nafikiri tulikuwa na mazungumzo mazuri kwa njia ya simu yaliyodumu kwa saa 2.
And we talked about other things also.
Tukizungumza vitu vingi na kuelekea kupata amani, na tulizungumzia na masuala mengine pia.
Saa chache tu baada ya mazungumzo hayo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliarifu juu ya kushambuliwa kwa miundombinu ya nchi yake na ndege zisizo na rubani za Urusi. Baadhi ya maeneo yaliyolengwa ni mashariki mwa mji wa Sloviansk, huku umeme katika mji huo wote ukiwa umekatika. Rais Zelensky amesema kwamba kiongozi huyo wa Urusi alikataa usitishaji mapigano katika mazungumzo yake kwa njia ya simu na Rais Trump.
Розумію, що вони не готові реально до припинення вогню.
Ninaelewa kwamba kwa kweli hawako tayari kwa usitishaji vita.
Вони ще раз підкреслили самі самостійно те, про що ми говорили і попереджали американських колег, що вони не готові закінчувати цю війну.
Wao wenyewe wamethibitisha tena kile ambacho tulichowaonya washirika wetu Marekani juu ya kwamba hawako tayari kumaliza vita hivi, na tunaliona hilo.
І ми це бачимо.
Hawako tayari pia kuchukua hata hatua ya kwanza kuelekea usitishaji vita kwa sababu wataendelea kuleta masharti ya ziada.
Вони не готові навіть на перший крок щодо припинення вогню. Тому що вони будуть говорити про якісь додаткові умови.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amekataa kusaini makubaliano ya kusitisha vita kwa mwezi mmoja ambayo yalifikiwa hivi karibuni nchini Saudi Arabia kati ya ujumbe wa rais wa Marekani Donald Trump na Ukraine.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Kwingineko ni kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameelezea mashambulizi ya anga yaliyofanywa tena katika ukanda wa Gaza kuwa ni mwanzo tu. Akihutubia kwa njia ya televisheni amesema Israel imeanzisha tena vita kamili na vyenye nguvu, kwa akishutumu Hamas kwa kukataa mapendekezo ya kusitisha mapigano aliyoyaleta katika mazungumzo, akisisitiza kwamba shinikizo la kijeshi ndio njia sahihi kuwaokoa mateka ambao bado wanashikiliwa.
ואני התחייבתי בפניכם פעמים רבות,
Niliahidi kwenu mara nyingi, iwapo Hamas watakataa, iwapo Hamas hawatawaachia mateka wetu, tutarudi tena kupigana. Na kweli tumerudi tena kupigana, tumerudi tena kupigana kwa nguvu. Kuanzia sasa Israel itachukua hatua dhidi ya Hamas kwa nguvu, na kuanzia sasa mazungumzo yatafanyika tu huku kukiwa na mashambulizi.
משא ומתן יתנהל רק תחת אש.
Zaidi ya watu 400 wameripotiwa kuuawa tangu kuanza kwa mashambulizi ya dhidi ya Gaza Jumatatu usiku. Naye kaimu mkurugenzi wa shirika la misaada katika Umoja wa Mataifa kwa Palestina UNRWA Sam Rose anaelezea hali ilivyo.
People are fearing the worst. People are scared, sad, defeated.
Ninaelewa kwamba kwa kweli hawako tayari kwa usitishaji vita.
They're just fearing we will resort and revert back to the conflict of the past 15, 16 months when people go to bed at night not knowing if they'll wake up and live in fear.
Wao wenyewe wamethibitisha tena kile ambacho tulichowaonya washirika wetu Marekani juu ya kwamba hawako tayari kumaliza vita hivi, na tunaliona hilo.
It's really that fear that will be impacting on all aspects of people's lives and a real sense of hopelessness because there's nothing they can do about it.
Hawako tayari pia kuchukua hata hatua ya kwanza kuelekea usitishaji vita kwa sababu wataendelea kuleta masharti ya ziada.
Maswali yameendelea kuibuka nchini Afrika Kusini kuhusu mfuko wa serikali ulioanzishwa kuwafidia waathirika wa vitendo vya ubaguzi wa rangi. Zaidi ya miaka 30 sasa, mfuko huo wa rais wenye thamani ya randi bilioni 2 haujatumika kama ilivyokusudiwa, huku waathiriwa na jamaa zao wakisema kukosekana kwa utayari kumesababisha wahangaike kupona athari za madhila hayo ya zamani. Ripoti ya Sumaya Bakish inawasilishwa na Nasteha Mohamed.
They would sometimes sleeve my head and tie it around my neck and take it and stifle me with that, stifle me with that, literally closing my airway.
Wakati mwingine waliweka mfuko huo kichwani mwangu na kuufunga shingoni mwangu, kisha wakachukua mrija na mimi nikashindwa kabisa kupumua.
Huyu ni Mzolisi Daisi akielezea baadhi ya mateso iliyomkumba katika kipindi cha miaka 4 wakati alipokuwa katika gereza la Afrika Kusini, Eastern Cape, katika miaka ya 80. Alizuiliwa wakati wa kupigania ubaguzi wa rangi kama mshirika wa Umkhonto wa Sizwe, mrengo ambao ulikuwa umepigwa marufuku wa African National Congress. Hapa anaelezea kuhusu maisha yake.
Hata leo Sumaya, sina msaada wowote wa matibabu, na kati ya mateso hayo na majeraha na kila kitu, nina kisukari na nina shinikizo la damu.
Even to this day, I don't have any and out of that, and traumas and everything and everything, I'm diabetic, I'm hypertensive.
Ninaishi maisha yasiyo na matumaini kimsingi.
I'm leading a hopeless life, basically.
Bwana Ndaisi alikuwa mmoja wa maelfu ya watu ambao walitambuliwa kama wahasiriwa uhalifu wa enzi ya ubaguzi wa rangi na tume ya ukweli katika miaka ya 90. Moja ya mapendekezo ya tume hiyo ilikuwa waathiriwa kupokea fidia.
Dirk Coetzee testifies that they took him to this doctor.
I used to work with victims' families. Every day we hear so and so has passed on with bullets still in their bodies, without a wheelchair, so and so has passed on with bullets still in their bodies, without prosthetic limbs, 30 years later.
Nilikuwa nikifanya kazi na unajua waathiriwa, familia, kila siku tunasikia kwamba fulani alipigwa risasi na ipo bado kwenye mwili wake, bila kiti cha magurudumu, bila viungo bandia. Miaka 30 baadaye wameishi bila ya wao hata kupata mambo ya kimsingi, na bado mpaka leo hawapo sawa kuhusu afya zao za akili, na hilo linasababisha wao kushindwa kumudu matibabu
They've passed on without even the basics being done for them, still traumatized.
na huduma za kisaikolojia.
because they were not able to afford therapy and psychosocial services.
Profesa Tshepo Madlingozi ni kamishna wa Tume ya Haki za Kibinadamu ya Afrika Kusini na alizungumza nami kwa nafasi ya kibinafsi kuhusu athari za mamilioni ambayo hayajatumika katika mfuko wa rais ambaye ulianzishwa ili kufidia watu wa jamii zilizoathiriwa zaidi na ubaguzi wa rangi. Hatukupata jibu lolote kutoka kwa serikali.
For victims and for organization of victims, the lack of clarity has been confusing, has been upsetting, has been really upsetting.
Kwa waathiriwa na kwa shirika la waathiriwa, ukosefu wa uwazi umekuwa wa kutatanisha, umesababisha ghadhabu sana. Tunajua kuna fedha lakini hazitumiki.
We know there's money, but it's not being spent.
Mnamo mwaka 2003 rais wa wakati huo Thabo Mbeki alitangaza malipo ya mara moja ya randi 30,000 kutoka kwa hazina hiyo yenye thamani ya karibu dola 3.9 wakati huo, ambayo ilipokelewa na wahasiriwa karibu 17,000. Lakini kumekuwa na maelezo machache kuhusu kucheleweshwa kwa kulipa dola milioni 107 ambazo zimesalia.
Naelekea viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Naam, asante sana Martha Saranga. Ni kwamba barani Afrika michuano ya mechi za kufuzu fainali za kombe la dunia hatua ya makundi inatarajia kuendelea leo Jumatano kwa michezo mitatu, ambapo kundi D Amade Eswatini unawakaribisha vinara wa kundi hilo Kameruni. Kundi H Liberia wao ni wenyeji wa Tunisia, huku kundi I wa Jamhuri ya Afrika ya Kati kwa maana wao watamenyana dhidi ya Madagascar, na kesho Alhamisi pia kutakuwa na michezo ambayo itakuwa ikiendelea. Gabon wao ni wenyeji wa Shelisheli, Gambia dhidi ya Kenya, huku Msumbiji wao wakicheza na Uganda na Malawi wao watakuwa nyumbani wakichuana na Namibia. Mshambuliaji wa klabu ya Crystal Palace yani Philippe Mateta amemtetea golikipa klabu ya Millwall Liam Roberts akisema kwamba mawazo mengi ya kiakili humfanya mtu anajikuta anafanya mambo yasiyo sawa kwenye maisha yake na kwenye jamii. Mateta alifanyiwa matibabu ya kushona nyuzi 25 kwenye sikio lake la kushoto. Hii ni baada ya kufanyiwa madhambi kwenye sehemu ya kichwa chake na mchezaji Liam Roberts wakati wa mchezo wao na Palace wao wakipata ushindi kwenye mchezo wa kombe la FA uliopigwa tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu. Roberts alitolewa nje kwa kadi nyekundu huku Jean akitolewa nje ya uwanja kabla ya kupelekwa hospitalini. Baada ya hapo, Roberts aliwasiliana na Mateta na kuomba msamaha kabla ya kutokea kwa kitendo cha unyanyasaji wa kibaguzi kupitia mitandao ya kijamii. Na hata hivyo, Liam Roberts amepewa adhabu ya kutocheza michezo 6. Kwingineko, golikipa wa timu ya taifa ya Ubelgiji Thibaut Courtois amesema kwamba anayo matumaini zaidi kwa mashabiki ambao wanaweza kumkubali baada ya kumaliza taratibu zake zote za uhamisho wake kwenye soka la kimataifa wiki hii. Mchezaji huyo wa Real Madrid amerejea katika kikosi cha nchi yake kwa mara ya kwanza tangu atofautiane na meneja wa zamani wa Ubelgiji Domenico Tedesco mwezi Juni mwaka 2023 na kupelekea kuondoka kwenye kambi ya mazoezi ya kufuzu michuano ya Euro mwaka 2024. Ubelgiji ilifungwa na Ufaransa katika hatua 16 bora ya michuano ya Uropa msimu uliopita, huku mlinda mlango wa Al Qadisiyah Cohen akicheza mechi zote 4 nchini Ujerumani. Rudi Garcia kwa sasa ndiye kocha wa timu ya taifa. Courtois anaonekana sasa kuwa tayari kucheza mechi ya mchujo wa ligi ya mataifa dhidi ya Ukraine. Kwenye tenis kimataifa, muungano wa wachezaji wa mchezo huu wa tenis ambao ulianzishwa kwa pamoja na vinara akiwemo raia kutoka taifa la Serbia Novak Djokovic umeanza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya bodi zinazosimamia mchezo huu wa tenis juu ya madai na ustawi kwa wachezaji. Chama cha wachezaji cha tenis kimataifa PTPA kimewasilisha hati katika mahakama ya Marekani mjini New York na kufungua kesi. Hati hiyo ya madai yenye kurasa 163 inadai kuwa wachezaji wa mchezo wa tenis wamekuwa na mikwamo kadhaa ikiwemo kukoa mifumo ya viwango vya udhibiti wa haki. PTPA ambayo iliundwa mwaka 2020 inataka kuongezeka juu ya uwezo wa wachezaji na kupunguza udhibiti wa mabaraza ya utawala. Nihitimisha dondoo za kimichezo asubuhi leo. Shukran sana Martha Saranga.
Shukran Mwansasu.